Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili katika klabu ya soka ya Simba. Bwana, kama unaikubali timu ya soka ya Simba, gonga like hapo chini. Pia kama unaikubali ligi kuu nchini Tanzania, gonga like hapo chini. Fahamu timu ya soka ya Simba kwa sasa tumeona ni moja kati ya klabu bora barani Afrika. Tukiongea hivi tunamaanisha kwamba timu hiyo imeweza kufuzu mashindano ya kuchezwa klabu bingwa barani Afrika, yani ligi ile ya ngazi ya vilabu barani Afrika, ambapo tunaona timu hii ipo chini ya unozi ama inanolewa na kocha anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck, raia kutokea kule Ubelgiji. Lakini timu hii kwa sasa kuna tetesi ama kuna taarifa za chini chini zikisema kwamba kocha huyo kwa sasa kazi yake ipo hatiani, yani kufukuzwa kazi katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hii ni baada ya story kuvuma kwamba kuna kocha anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge kutokea kule Congo akiwa anafundisha klabu ya AS Vita. Basi kocha huyu inavyosemekana kwamba anatua Msimbazi, na moja kati ya sababu ambazo zinampeleka kocha huyu katika klabu ya soka Simba ni kwa sababu timu ya soka Simba kwa sasa tumeona imeshiriki ligi ya klabu bingwa barani Afrika chini ya kocha anayefahamika kwa jina Patrick Aussems, lakini haikufanya vizuri. Hii ni baada ya kocha huyo kuwa alitokea kule nchini Ubelgiji, lakini tunaamini makocha hawa wote hawana uzoefu na ligi ile ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo uongozi wa Simba unasema kwamba Florent Ibenge anaweza kawa ndiyo kocha sahihi ama ndiye mwalimu sahihi atakayesaidia timu ya soka ya Simba kufika mbali katika mashindano hayo, kwa sababu timu hiyo inahitajika watu wazoefu na wanaojua hiyo ligi, kwa sababu tukiongelea Florent Ibenge ni kocha ambaye anaifundisha klabu ya AS Vita kwa sasa, na tunaona klabu ya AS Vita ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri katika ligi ya kule Kongo, pia katika klabu bingwa barani Afrika, basi ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri. Tukumbuke kuna mechi ilikuwa kati ya Simba na AS Vita pale Kongo kwa mwaka 2019 na Simba waliweza kuchezea goli 5 chini ya kocha anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge. Kwa hiyo baada ya hapo Simba wakaona basi kocha huyu Florent Ibenge basi ni moja kati ya makocha ambao wataweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kufika mbali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii imekuja baada ya kocha Sven Vandenbroeck kubeba ubingwa katika ligi kuu nchini Tanzania, pia kuisaidia timu ya soka Simba kutinga fainali katika kombe la shirikisho Azam Federation Cup, na pia amesaidia timu ya soka Simba kuibuka na ushindi wa goli 4-1 katika dabi ya Kariakoo. Lakini kwa upande wa timu ya soka Simba kwa sasa haijatoa tamko lolote rasmi kuhusiana na ishu ya kocha Ibenge, lakini kuna taarifa za chini chini zikisema kwamba kocha huyu tayari ameshaweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba, na kinachosubiriwa tu ni bodi ikae, na bodi ikishakaa watajua wapi waboreshe. Na tunaona kocha huyu ni moja kati ya makocha ambao walifunguka ishu ya Mukoko Tonombe. Alipoulizwa na waandishi wa habari kule Kongo, alisema kwamba Mukoko Tonombe tayari ameshasaini Simba. Mukoko Tonombe ni kiungo anayecheza katika klabu ya AS Vita ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, ambapo Simba wanamtaka kiungo huyo ili aje kusaidiana na Fraga pamoja na Mkude. Kwa hiyo Mukoko Tonombe anaweza ikawa ndiye suluhisho la kiungo pale Simba, ambapo atasaidiana na Mkude pamoja na Fraga. Lakini hii ni yote aliongea kocha Florent Ibenge ambaye kwa sasa ni moja kati ya watu ambao wanahusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tunamuona ni kocha ambaye pia alikuwa ni kocha wa timu ya soka ya taifa ya DRC Congo na alifanya vizuri nayo katika mashindano ya AFCON kwa mwaka 2019, na tunamuona ni moja kati ya mkocha hatari sana barani Afrika. Kwa hiyo tunamuona amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Pia tulimuona msemaji wa timu ya soka ya Simba, mtendaji huyu anayefahamika kwa jina la Senzo aliweza kuthibitisha na kusema kwamba kinachosubiriwa sasa kwa Simba ni mambo ya usajili, na kinachosubiriwa tu ni ligi kuu imalizike. Baada ya ligi kuu kumalizika, basi usajili utakapofunguliwa, wao wanamsubiria kiongozi wao mkuu ama ya mwenyekiti wa bodi anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji na mwekezaji wa timu, ili wakae mezani na kuangalia wapi kikosi kifanyiwe maboresho. Lakini moja kati ya sehemu ambazo zitafanyiwa maboresho ni sehemu ya kocha, ambapo Sven kwa sasa inaonekana kama amekalia kutikavu katika klabu ya soka ya Simba. Lakini kumbuke ni kocha mzuri pia kwa sababu amesaidia timu ya soka ya Simba kuchukua ubingwa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamnyima kazi ni uzoefu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tukumbuke Uchebe alikuwa ni mzuri na alikuwa hivyo hivyo Patrick Aussems alikuwa ni mzuri, lakini lilianza vuguvugu kama ili mwisho wa siku Uchebe akaja akaondoka na nafasi yake ikachukuliwa na Sven Vandenbroeck. Kwa hiyo Simba ni moja kati ya klabu kubwa na tutaona usajili utakapofunguliwa, je, swala hili litatimia? Kwa sababu Simba inataka kuhakikisha kwamba wakiingia katika klabu bingwa barani Afrika kwa sasa wawe ni tishio kutokana na ukubwa wao, kwa sababu ni klabu kubwa ambayo ina mashabiki hata nje ya Tanzania, hata ndani ya Tanzania ina mashabiki. Ukiongelea Simba basi ni mnyama mkali sana anayeunguruma uwanjani. Kwa hiyo wanataka wakiingia katika klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mwekezaji anajitolea pesa nyingi, basi wahakikishe kwamba wanakuwa tishio. Tudondoshe maoni yako hapo. Je, kwa upande wako wewe unamkubali Sven Vandenbroeck ama Florent Ibenge? Ni nani anayestahili kukiongoza kikosi cha Simba kwa sasa? Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusitu ni usubscribe channel yetu, usisahau kutano notification na kucomment kuhusiana na hii issue. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.